Ya Kajiado ilipoteza mamilioni ya pesa kupitia ufisadi chini ya mpango wa ufadhili wa elimu kutoka kwa mgao wa CDF mwaka wa kifedha mwaka 2019 mwaka 2020. Haya ni kwa mujibu wa mkaguzi wa hesabu za serikali, huku akizitaja ofisi ya ardhi na ile ya elimu kwa miongoni mwa afisi zilizo na malalamishi ya ufisadi ambao umekithiri kwa kiwango kikubwa na kuendeleza ulaghai dhidi ya matumizi ya fedha za kaunti. Mevin Getembe ametuandalia taarifa hiyo.
You don't have any of your assets that you can even list to us and say we've got these ones, but these ones we are having a challenge with, and this one because.
Afisi ya ardhi na elimu kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa zile zilizo na malalamishi ya ufisadi ambao imekithiri kwa kiwango kikubwa. Na hii leo mbele ya kamati ya seneti inayoangazia utumizi wa fedha katika makaunti ikiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mkaguzi wa hesabu anadai kaunti ya Kajiado ilipoteza mamilioni ya pesa kwa ulaghai chini ya mpango wa ufadhili wa elimu kutoka kwa mgao wa CDF, madai ambayo gavana Ole Lenku aliyakana.
Other educational benefits during the period under review. The management received 125 million only due to availability of funds. The bursary issuance and distribution is guided by the Kajiado County Bursary Fund Act 2015. Further, the management wish to clarify that all bursary was distributed fairly and accordingly in tranches across the financial year under review.
Kulingana na Ole Lenku, miradi iliyoanzishwa miaka ya kifedha 2019 2020 kwa sasa imekamilika, semi zake zikikinzana na zile za mkaguzi wa hesabu ambaye anadai kuwa miradi hiyo kufikia sasa haijakamilika, akifichua kuwa mkandarasi wa mradi huo tayari alilipwa.
Looking at the progress that we have made so far, it's very unlikely that we'll get there. And therefore, the contractor having come back on site and the progress, the construction progressively going on, I can confirm that as requested or as asked by Senator Seki, that the contractor has the capacity to finish the job. And I want to go on record that this project is going to get complete. This project has been going to get complete, and we are grateful that the audit team had highlighted concerns, and so we are surmounting this problem progressively. And
Hali kadhalika, gavana Ole Lenku aliibua suala la kuwepo kwa wafanyikazi wa kaunti ambao wanahudumu na wengine kupandishwa vyeo kinyume na sheria, kwani sasa kati ya wafanyikazi 4,000 asilimia 30 ya wafanyikazi hao wanahudumu kinyume na sheria.
Find it if he's still in the administration of the Honorable Governor, you recommend that certain administrative action is taken, or if not, at the very minimum, the EACC should get to ask that officer that question you are asking yourself in the head.